Tumia neno vizuri lionekane kama ifuatavyo. A, neno vizuri lionekane kama kiwakilishi, lionekane kama kielezi, pia lionekane kama kivumishi. Na majibu yake ni kama ifuatavyo. Tukitaka ili neno lionekane kama kiwakilishi, tunasema kwamba vizuri vyote vimenunuliwa leo asubuhi. Vizuri vyote vimenunuliwa leo asubuhi. Kwa neno vizuri hapa lilipotumika limetumika kama kiwakilishi. Pia tukitaka litumike kama kielezi, tutasema kwamba Comfort anacheza vizuri. Comfort anacheza vizuri. Kwa neno vizuri limetumika hapa kama kielezi. Pia tukitaka neno vizuri litumike kama kivumishi, tutasema kwamba viatu vizuri vimenunuliwa leo. Viatu vizuri vimenunuliwa leo. Kwa hiyo neno vizuri hapa litakuwa limetumika kama kivumishi. Litakuwa limetumika kama kivumishi. Pia tuna neno jingine hapa, neno kitoto, ambalo ni swali linasema kwamba tumia neno kitoto katika sentensi kama ifuatavyo. Tumia neno kitoto katika sentensi kama ifuatavyo. Kitoto ionekane kama nomino, ionekane kama kivumishi na lionekane pia kama kielezi. Tukianza kama nomino, tutasema kwamba namba moja, nasema kwamba tunaweza tukasema kwamba kitoto kile kimeniibia gari langu. Kitoto kile kimeniibia gari langu. Neno kitoto hapa limetumika kama nomino. Pia namba mbili, tukitaka litumika kama kivumishi, tutasema kwamba viatu vya kitoto vimeisha. Viatu vya kitoto vimeisha. Vya kitoto hapa ni imetumika kama kivumishi cha a unganifu. Kivumishi cha a unganifu. Namba tatu, tukitaka litumike kama kielezi, tutasema kwamba bibi yangu anacheza kitoto. Bibi yangu anacheza kitoto. Kwa neno kitoto hapa limetumika kama kielezi. Yaani inaonyesha ni jinsi gani bibi anavyocheza kama mtoto mdogo au anacheza kitoto. Asante, nashukuru kwa kunisikiliza. Naendelea kufuatilia maswali mengine kama haya. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Asante.